A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu wapenzi, katika chaneli yetu hii ya Turiyu TV, walillahi alhamdu, leo hii tunaendelea na sehemu yetu ya pili, sehemu ya pili, tahadhari kwa wasomaji wa dua au wanaosoma visomo vya ruqya. Ama kwa hakika sehemu ya kwanza ndugu zangu ni kwamba tuliishia pale ambapo Abu Maryam alipomuita Sahar binti Khairun akaja. Sasa hebu tuendelee nini kinachoendelea. Lakini pia wakati tunaendelea, kumbuka kwamba hili ni tukio ambalo limetokea wakati Abu Maryam anamsomea mgonjwa kisomo cha dua, alafu yule mgonjwa akapandisha jini, alafu lile jini sasa ndiyo yule Abu Maryam lililopanda akawa analihoji lile jini, ndio likakubaliana na kwamba lenyewe linalo mtoto wa kike. Sasa hapo hebu endelea kinachoendelea katika pale tulipokuwa tumeishia. Na kama wewe ndio kwanza umekutana na video hii mwanzo, basi rudi nyuma, nenda kaangalie sehemu ya kwanza, ili mradi uje uendelee na sehemu ya pili ili upate kuelewa zaidi. Lakini pia nikuombe wewe ambaye bado hauja subscribe, usiache kwenda kusubscribe ili mradi uendelee kuwa wa kwanza katika wale ambao watakaokuwa wakiendelea kuziona video zetu mbalimbali na kuweza kujifunza mafunzo mbalimbali. Hichi ambacho leo tunakwenda kujifunza ni kisa kizuri sana ambacho kinawafundisha watu ambao wanasoma dua kuwasomea watu na hata wale wenye kujisomea wenyewe insha Allah. Tukiendelea inasema hebu endelea kama tulipoishia pale alipomuita Khairun. Khairuni akaja, basi akamuuliza umekuja? Akasema ndio nimekuja. Basi wakati huo aliuliza tena Abu Maryam akasema nimekuja. Sahari anamuuliza Abu Maryam, nimekuja, unaniitia kitu gani? Basi Abu Maryam akamwambia yule Sahar, akamwambia nimeongea na baba yako kwamba nataka kukuoa, unasemaje? Sasa tazama, yule Sahar akasema mi sina tabu tena, mimi bado mdogo, mimi namsikiliza baba yangu, ni mzazi wangu huyu, chochote anachosema mimi ni sam'an wa ta'a, mimi ni msikivu na ni mtiifu. Kama kweli umekubaliwa na baba yangu unioe mimi jini, basi na mimi ninakubali, siwezi kumpinga baba yangu, mimi ni mtoto mwenye nidhamu, lakini pia mimi ni bado mtoto mdogo. Abu Maryam akauliza, una miaka mingapi? Akajibu, nina miaka 23. Kwa umri huo mimi bado mdogo, babangu ana miaka 300. Na kwetu sisi bado humu ujinini nahesabika bado mdogo sana kwa kuwa na miaka 23, ni katoto kadogo sana. Mimi nimekuwa pamoja na huyu unayemsomea hapa, tunalingana umri. Yani huyu unayemsomea ruqya sasa hivi yeye ana umri wa miaka 23 na mimi nina umri wa miaka 23. Kwa mimi na yeye tumekuwa pamoja. Abu Maryam akauliza, mnajuana vipi? Sahar akajibu, tangia tulivyokuwa wadogo mimi na yeye ni maswahiba. Basi akamuuliza, sasa nikikuoa Mahari yako itakuwa nini? Akajibu, nataka nguo nyeupe, marashi na mswala uniwekee kitandani. Ukinihitaji utaniita mara tatu, nitakuwa nimekuja. Hicho ndicho kitu ambacho ninachokitaka mimi endapo utanioa. Abu Mariam akamwambia, sasa muite babako aniozeshe. Kumbuka kwamba muda wote huo Abu Mariam alikuwa anafanya utani, hakuwa akiamini kwamba itakuwa kweli, na mara zote alikuwa ni mdadisi sana Abu Mariam, na pia alipenda kufanya utafiti, maana zamani aliwahi kusikia ya kwamba kuna watu waliwahi kuoa majini. Hivyo basi alitaka kujaribu na hakuwa muoga. Siku zote Abu Mariam alijiamini sana. Mara akaja Khairun na akamuuliza, mmeongea? Yani Khairuni ambaye ndiyo baba yake Sahar, ambako Khairuni ndiyo mzee anayetaka kumwozesha Abu Mariam binti yake anayeitwa Sahar. Basi akamuuliza, mmeongea? Akasema yes, tumeongea. Mmekubaliana? Akajibu ndiyo, tayari tumekubaliana. Uko tayari kumwoa mwanangu? Abu Mariam akajibu akasema niko tayari. Yani ndo ndoa hiyo inaingia hapo. Hapo ndo ndoa inafungwa hapo. Lakini nilikuwa nataka kuuliza swali, kwa kuwa Abu Mariam anasema nilikuwa nataka kuuliza swali kwa kuwa mimi nina mke na ninavyojua majini wana wivu sana, itakuwaje? Khairuni akajibu, wewe si Muislamu na dini yenu inaruhusu wake wanne? Akajibu ndiyo. Basi mwanangu hana shida, isitoshe bado ni mdogo, utamfundisha dini, na kwa vile wewe ni shekhe, bila shaka itakuwa vizuri na mimi nafurahi kukuozesha mtu kama wewe. Basi Sahar akaitwa tena, akaja akamuuliza, mwanangu, umekubali kuolewa? Akajibu kwa sauti ya kujishaua fulani, yani ndiyo baba. Mzee Khairuni akasema, bila ya shaka mmekubaliana, nipe mkono nikuozeshe. Sasa yule mgonjwa ambako jini yuko ndani yake ananyosha mkono, alafu kwa niaba ya Khairuni ambaye ni jini wa kiume ambaye yupo katika mwili wa yule mgonjwa, ili amuozeshe yule bwana Abu Mariam kumuoa Sahar ambaye ni mtoto wa Khairuni. Khairuni akasema, Abu Mariam, umekubali kumuoa mwanangu kwa mahari mliyokubaliana? Akajibu, naam, nimekubali kumuoa Sahar binti Khairun kwa mahari tuliyokubaliana. Khairuni akamalizia kwa kusema, nimekuozesha, na Abu Mariam akajibu, nimemuoa. Baada ya ndoa kufungwa, Abu Mariam akasema, nataka kumuona bibi harusi. Mzee akajibu, sawa, mie naondoka, yuko hapa, ongea naye, ni Sahar. Sahari akasema, sasa mimi ni Sahar, nimeshakuja, unasemaje habibi? Sahar nani? Abu Mariam akasema, nataka nikuone mpenzi. Basi Abu Mariam anamwambia Sahar maneno hayo. Sahar akasema, sawa, nakuja, angalia upande wako wa kulia. Basi alivyosema tu vile, Abu Mariam akaingia uoga, akamwambia, subiri kwanza kabla hujaja, naomba tuelewane kwanza, usije katika umbile la kutisha. Pili, nataka nikupe mtihani, mtihani mmoja mmoja tu. Akamwambia, hapa kuna TV, nataka kwanza nikupe mtihani kabla haujaja. Sawa sawa. Akamwambia, hapa kuna TV na remote ipo hapa, kama kweli upo wewe upo, basi washa TV. Alisema vile akiwa haamini kwamba litafanyika. Fumba na kufumbua, TV ikawaka. Sasa akaona ni kweli, akamwambia zima TV. TV ikazimwa, akawa hana ujanja. Abu Mariam akamwambia, ni bora unijie leo usingizini, nikisha kuzoea ndio uje moja kwa moja.
Sahar akasema sawa, kisha akaondoka. Yule mgonjwa aliyekuwa anamfanyia kisomo, Abu Mariam anamfanyia kisomo yule mgonjwa, mgonjwa akawa katika hali nzuri kabisa. Tena inasemekana kwamba tangia siku ile alipona moja kwa moja. Abu Mariam hakulala usiku huo kwa wasiwasi, maana alijua muda wowote Sahar atakuja. Kiukweli alikuwa muoga, maana hakuamini kilichotokea. Basi siku hiyo alilala na hakuona chochote. Siku ya pili pia ilipofika siku ya tatu, yani siku ya pili pia hakuona chochote, lakini pia ilipofika siku ya tatu, muda kama wa saa 10 usiku, aliota ndoto, kamjia mama mtu mzima akamwambia, nakuletea mkeo. Alishtuka kutoka usingizini. Alipoangalia saa ilikuwa ni saa 10 alfajiri. Hakulala tena, aliogopa kabisa. Akatawadha, akaoga, akatawadha na akaenda msikitini. Basi usiku uliofuata aliota ya kwamba kaja mtoto akamwambia unaitwa. Akamfuata yule mtoto. Alipofika mbele akamuona msichana mrembo sana. Akamuona msichana mrembo sana. Basi yule msichana akamwambia nifuate. Basi Abu Mariam akamfuata. Basi alipofika mbele ya yule msichana, basi na kuendelea kumfuata, ghafla Abu Mariam akastuka kutoka usingizini. Akahisi kwa vyovyote vile ni Sahar anamchezea tu. Kumbuka kwamba Abu Mariam hakuwa na mke, isipokuwa alisema ana mke kwa kuwa alijua fika ataoa karibuni. Binafsi yake alijua wivu wa majini, kwa hiyo alisema vile ili kuchelea baadaye mambo yasiharibike. Basi siku ya nne akiwa amelala chumbani kwake na amezima taa, wakati ana garauka garauka kitandani, alistuka mkono wake umegusa mtu, lakini alihisi amevaa nguo za kuteleza. Yani alistuka na kuhisi kwamba mkono umemgusa mtu. Katika kumgusa yule mtu, akiwa mtu yule amevaa nguo za kuteleza, maanake mtu yule alikuwa na nguo nyepesi za kuteleza. Alishtuka sana, na baada ya kushtuka alikimbilia kuwasha taa. Ilivyowaka ile taa kitandani hakukuwa na mtu. Anaangalia saa ya ukutani ni saa 10 usiku. Na muda huo huo akasikia mlango unagongwa. Akaenda kufungua, maana alijua pengine ni wapangaji wenzake. Alipofungua mlango hakuona mtu tena. Akajua ni mchezo ule ule. Aliamua ni bora aende chooni sasa, dauratul miyahu, baitul khala au toilet, aende chooni. Alipokwenda chooni kujisaidia, alipomaliza tu, wakati anarudi akaona mlangoni kwake kuna viatu vya kike. Viatu vyenyewe ni viwili, yani kiatu cha mguu wa kulia na kiatu cha mguu wa kushoto. Basi mwili wote ulimsisimka. Hapo hapo alipatwa na tumbo la kuhara kabisa, akarudi tena chooni. Basi alipomaliza kufanya haja yake pale chooni, alirudi tena kwa kujipanga na kujipa moyo kwamba liwalo na liwe. Kumbuka kwamba mlango ulikuwa ameurudishia, na alikuwa ameurudishia tu basi. Alipofungua alimuona mwanamke amelala kitandani, tena kifudifudi. Kwa maana hiyo alikuwa hamuoni uso, kalala kifudifudi, haonekani uso wake. Miguu yake ilikuwa ni miguu minene sana. Kwa muonekano alikuwa ni mweupe. Chumba chote kilinukia manukato, tena manukato ya ajabu kabisa. Pembeni yake kulikuwa na pochi nyekundu na cheni za dhahabu. Shingo yake na nywele zake, yani ile shingo yake na nywele zake, basi nywele zilikuwa laini sana, shingo ilikuwa ndefu, lakini pia katika shingo yake na katika nywele zake vilionekana vizuri kabisa kama mtu mwenye usingizi mzito, yani akiwa amelegeza shingo, nywele ziko chagala bagala, yani mtu yuko taabani, ana usingizi mzito. Abu Maryam hakujua aanzie wapi. Alianza kutoa salamu, lakini kwa woga alifanya vile mara tatu, kisha akaitikia na akageuka. Alikuwa na sura ya kuvutia, nywele ndefu sana. Yani wakati Abu Maryam anatoa salamu mara tatu, yule mwanamke akaitikia salamu na akageuka kumtazama Abu Maryam, na akabaini kwamba mwanamke yule alikuwa na sura nzuri ya kuvutia, alikuwa ana nywele ndefu sana. Basi nywele zake zilikuwa zinafika mpaka mgongoni. Abu Maryam aliamua kukimbia kwa woga. Sahari alinyoosha mkono akamshika. Basi alipomshika tu yule Abu Maryam alihisi kama vile kapigwa shoti. Alihisi kama vile amepigwa shoti, tena shoti ya umeme. Alimvutia kitandani. Basi akahisi kana kwamba ameshikwa na usingizi mzito, lakini bado alikuwa macho. Sahar alimkumbatia. Basi baada ya kumkumbatia, uoga ukamtoka yule Abu Maryam. Mara akajikuta yuko kwenye ulimwengu wa mahaba. Abu Maryam anasema hakuna usiku unaofanana na huo maishani mwake. Sisemi mengine sisemi tu, yani kuna baadhi ya mengine ambayo alinisimulia siyasemi, sababu ni mambo mazito kidogo yaliyofanyika baina ya yeye na jini. Lakini hakukupambazuka isipokuwa Abu Maryam alichukuliwa ujinini akapelekwa huko ujinini. Yani kabla ya kupambazuka tayari Abu Maryam alichukuliwa na kupelekwa ujinini. Sasa nini kilichoendelea huko ujinini alipopelekwa? Kipi kilichoendelea? Insha Allah, naomba uendelee kukifuatilia kisa hichi kitamu kizuri na chenye mantiki kubwa na chenye maana kubwa kabisa, ili mradi uweze kuelewa kilichoendelea nini, namna tulipoanzia. Abu Maryam anamuoa jini sasa, na baadaye Abu Maryam sasa amechukuliwa amepelekwa na jini ujinini. Nini ambacho kimetokea? Tunaambiwa tuwe na tahadhari kwa wasoma dua, haswa unapokuwa unamsomea mtu dua mwenye majini au mwenye kashikashi za mashaitani wa kijini. Inshallah tutaendelea na sehemu ya tatu. Leo tuko sehemu ya pili, lakini mwisho kabisa naomba nikutangazie kitabu. Kitabu ambacho nakutangazia ni kitabu cha majina 30 ya Allah, kitabu ambacho kipo vizuri kabisa. Lakini kitabu hichi ni kitabu ambacho tunakitoa kwa njia ya PDF kwenye WhatsApp. Wapo baadhi ya watu wamekuwa wakituuliza sana, kitabu hicho mimi niko Marekani nitakipataje? Mimi niko Arabuni nitakipataje? Tunasema kitabu hichi unakipata kwa njia ya simu. Narudia tena, kitabu hichi unakipata kwa njia ya simu ya mkononi, ila uwe na WhatsApp. Ni kitabu gani hichi? Hichi ni kitabu ambacho kina majina 30 ya Mungu ambayo ni mukhtari. Majina haya tumeyachagua, majina mazito makubwa, majina ambayo kila jina utakapolitumia ni maajabu makubwa.
mbele ya umma, mbele yako na mbele ya jamii iliyokuzunguka. Majina haya ni majina hatari. Kuna majina ya kukusababishia upate utajiri, ndani yake kuna majina ya kukusababishia upate ufahamu, ndani yake kuna majina ya kutibu maradhi mbalimbali, kuna majina ya kutibu mashaitani, kuna majina tu ambayo ukiyasoma tu automatically utapata heshima katika jamii, yani majina ya aina tofauti tofauti. Lakini majina haya tumeyaweka kwa utofauti mkubwa, sio tu jina na tafsiri. Tumekuwekea jina na tafsiri ya jina, lakini jina hili lina uzito gani, na ulisome mara ngapi jina hili, na ulisome wakati gani, na ulisome siku gani, na ulisome mara idadi ya siku ngapi, ili mradi liweze kukuonesha maajabu ya matakwa yako unayoyataka. Kwa hiyo chochote unachokitaka, walillahi alhamdu, tumia majina haya, wallahi na kuhakikishia utaona maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kweli unahitaji kufanikiwa katika mambo yako, katika mipango yako, basi chukua hichi kitabu, nenda kakisome, utaona maajabu yake. Lakini kitabu hichi kinapatikana kwa sadaka ya shilingi 15,000. Utatoa shilingi 15,000 katika namba yetu unaiona hapo chini, nasi tutakutumia kitabu chetu. Sadaka hiyo unaitoa kwa sababu tu ya sisi kwenda kuendelea kuweka bando za wewe kuendelea kukusaidia katika kurusha video mbalimbali inshallah. Kwa hiyo utatoa sadaka shilingi 15,000 au ukipenda zaidi ya hiyo, ili mradi uendelee kufaidika na mada mbalimbali ambazo tunazirusha za kimafunzo inshallah. Kufikia hapo nikuhusie kwamba usiache kusubscribe, lakini pia kwa yule ambaye anataka mchumba atufuate. Wewe unataka mke, njoo. Wewe unayetaka mume, basi njoo tueleze, tutakupa vigezo za kuweza kupata mume, lakini hautatoa gharama hata moja, bali utafuatisha vigezo vile na utapata mume, aidha utapata mke. Na pia kwa wale ambao wanahitaji yale makombe pamoja na mafusho mazito kabisa, popote pale walipo tunaweza kuwatumia au wakaweza kuyapata. Leo tupo katika ardhi ya Singida, yapo yale makombe yetu pamoja na mafusho mbalimbali mazito kabisa. Naomba kwa anayeyataka mafusho haya ambayo yanaambatana, ukipata fusho linaambatanishwa na kombe, ni mafusho ambayo utajifukiza pamoja na kunywa kile ambacho utakachopewa pamoja na kujipaka. Itakuondoshea nuksi, mikosi, mabalaa na itakujengea heshima katika jamii, na biashara yako kama ilikuwa mbaya inakwenda tofauti, itakaa vizuri, na kila kilichokuwa kinakusibu kwa ubaya kitakwenda kukaa sawa sawa endapo utatumia vizuri fusho hili lililoambatana na haya makombe. Kwa hiyo yoyote anayehitajia hili jambo basi atutafute kupitia namba hii iliyoko hapo chini ndani ya WhatsApp, tunaweza tukazungumza na tukajua namna gani ya kuweza kukusaidia katika hilo. Insha Allah, ulikuwa nami ndugu yako Uncle K. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.